Sawa. Moja kati ya marappers ambao mimi nawapenda sana, joint yao nilikuwa naipenda ile wempe habari alipojitusu mwambie kaya kanyaga, yaani bwana shwari, unaijua au umesahau?
Mm. Mm. Ah, na sema sina nani?
Eh?
Na Rayvanny.
Hapana.
Ah, na Rich Mavoko, sorry.
Na Rich Mavoko.
Rich Mavoko, yeah.
Anyways, moja kati ya rappers ambao walifanya vizuri lakini pia hapo wanaendelea kufanya vizuri hapa namzungumzia Stereo. Lakini kuna namna ambayo tulikuwa tunamuona anakuja then anapoa na vitu vingine kama hivyo. This time around bana amekuja na new joint yake inaitwa Walete. Na humu ndani amemshirikisha G Warawara.
Mm. Yeah, Jinako. Mm. Yes, sasa bwana, unajua kuna siku fulani nilifanya interview na Juma Nature sana Nature Kiroboto. Akaniambia bwana, karibu, karibu nyumbani. Karibu nyumbani tuje tuzungumze mambo mengi sana. Kuna vitu vingi tunaweza kuzungumza ukija nyumbani.
Okay.
Sasa ripota yetu bwana Dua wakati anapiga mastori na Stereo, akataka kufahamu maisha yake kiundani zaidi, wapi anakaa na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini ghafla tukamwona ndugu yetu kama vile amekuwa mkali kwamba ni mtu ambaye yani hataki yani private life yake ijulikane, sijui anakaa wapi na nini na vitu vingine kama hivyo. Yeye hataki.
Okay. Okay.
Mm.
Sawa.
Sasa ukitembea nyumbani kwangu, ukija hutokuja na kamera. Hilo ndilo sharti. Kwa sababu nyumbani ukinifuata nyumbani, maana umenifuata katika ubinafsi wangu. Unasema ile faraha yangu ile privacy.
Na wewe hutaki.
Sio staki, ni utaratibu tu nilojiwekea kwamba muziki wangu una mipaka. Niko hapa kwa sababu ya muziki. Kwa hiyo nitaonekana sana kwenye kamera kwa sababu ya muziki, shughuli za kimuziki. Lakini maisha yangu binafsi hayo sio muziki wala hayahusiani na muziki, yanabaki kuwa binafsi. Kwa hiyo ukija nyumbani unakaribishwa kabisa wakati wote, wewe si mwanangu. Kwa hiyo anytime karibu sana nyumbani, lakini hutokuja na kamera. Hilo ndio sharti.
Hiyo inadhihirisha kwamba umewakataa wanaokuangalia wasipajue.
Hapana, wao wanataka sana kuona ninatoa nyimbo kali. Yaani mimi nikitoa wimbo mbaya nisulubiwe kabisa msalabani, hata kwenye mti niwambwe. Lakini maisha binafsi, sababu sio kila mtu, mbona mimi mwenyewe sijui maisha ya watu wengine. Mimi kwako sijawahi kuja, hujawahi kunikaribisha hata siku moja. Kwa nini kwangu?
Bwana, kuna baadhi ya maono ya ulimwengu wanaona kama vile ndugu yetu kama vile anapoteza time kwenye muziki. Kwa sababu wanaona kama vile haumlipi yani.
Kweli?
Anapiga mark time.
Sawa. Lakini kwa upande mwingine ambao watu wanaona kwamba inawezekana labda kitu ambacho kinamfanya atambe apete mjini ni ile tuseme kazi yake kulingana na taaluma yake ambayo alisoma, ambayo ni afisa mipango miji.
Taaluma yake.
So kuna namna ambayo hiyo ndio inamweka mjini, si ndio?
Of course.
Sawa, lakini kwa sababu tuko naye hapa atuambie juu ya hilo.
Nafanya muziki na naendelea kuufanya kwa sababu naona kwanza una make sense. Kwangu muziki ni kazi kama kazi nyingine, ni biashara, naona. Na ninafanya kwa sababu unalipa. Nafanya kwa sababu unalipa. Kama haileti hela, hiyo hai make sense. Na sio lazima sana kuendelea nacho. Unaweza ukakiacha, ukafanya mambo mengine. So niko na muziki more than a decade now. Huu mwaka tangu tumeingia katika hii muziki wa mkondo mkuu, huu ni mwaka wa 14 takriban. Niko nao tu. And you see I'm okay. Kwa sababu kwangu mimi naona vitu vinaenda sawa. Pia kazi nazozifanya kwa sababu ya profession kaka. Nilienda shule, kufanya muziki sio haikuwa sababu ya mimi kuacha shule. Kufanya muziki sio sababu kwamba sasa nisifanye vitu vingine, labda nisifanye biashara na nini. Niko na shughuli zangu zingine nazifanya, lakini nina kazi za watu pia zingine nazifanya kwa sababu ya taaluma yangu. Mimi ni afisa mipango miji, mimi ni benka, mimi ni mwanamuziki, so vyote vya kwangu. So hiki inanipa kitu, muziki unanipa kitu, banking inanipa kitu, mipango miji inanipa kitu. Yaani sio ni ubaya na sijaona sababu ya kusema labda muziki unajua bwana mimi naingiza hiki. Kwa sababu hiyo ni kitu kwangu mimi, hiyo ni kitu binafsi. Na nadhani mimi naona hela ni kitu cha siri sana. Kuna watu wanaficha hata tarehe zao za kuzaliwa. Mtu anamuuliza una umri gani? Mtu anaanza, kwa nini unamuuliza kuhusu umri? Ni kitu personal. Kwangu mimi mambo ya maisha binafsi ni kama ilivyo maisha binafsi, ni binafsi, ni ya kwangu mimi.
Ishu za kimapato hizo.
Na ndio maana hata siku moja huwezi kuja, yani siwezi kukuonesha wewe kwamba mimi sijui unajua nakaa hapa, naishi maisha haya, watoto wangu ni hawa, sijui wanakaa pale wanasoma pale. Hiyo sio shughuli.
Sawa. Moja kati ya kundi la hip hop ambao limekuwa likifanya vizuri muda mrefu lakini bado lipo. Yaani mengine anakuja lakini lenyewe lipo. Hapa nazungumzia Weusi ambapo ndani linaundwa na Jinako, Nikki wa Pili pamoja na nani?
Lord Eyez pamoja na Bonta Maarifa.
Lord Eyez. Thank you sana. Sasa kuna namna ambayo wao wanaona weusi kama weusi wanaona kwamba wao wakirudi kuna namna kama game na yenyewe watu wanaanza kukuibuka hivyo, lakini pia napo wao wakisizi na industry yenyewe kwenye upande wa hip hop kama vina sizi fulani hivi.
Yeah, ukimzungumzia Stereo ni memba wa Kikosi Kazi, moja kati ya kundi la hip hop ambalo kwa muda mrefu sana hawajaachia kazi. They have been quiet for so long. I don't know tatizo ni nini. Lakini tukamchallenge ndugu yetu Stereo kutaka kusikia kutoka kwake. Ni kweli anavyoona kwamba makundi mengi ya hip hop Tanzania namba moja wao ama wao mara nyingi huwa wanaongozwa na weusi, kwamba weusi wakiacha kazi ndo wao kwa namna moja ama nyingine wanajitafuta wanarudi na vitu vingine kama hivyo, na wao wanaachia kazi.
Na weusi. Okay.
So
Hapana, hapana. Yaani sijui kwa nini mziki unakuwa binafsi sana. Yaani mimi sioni shida na mziki. Yaani mziki wewe utaingia studio utarecord kwa muda ambao unaona ni sahihi na utatoa wimbo kwa muda unaona ni sahihi. Mara nyingine hamna hata mtu ambaye anaangalia nani anafanya kitu fulani. Kwa mfano kama labda mimi ukiniuliza mimi binafsi nafanya vitu kwa sababu naona huu ni wakati sahihi, niko tayari kufanya kitu hiki. Sifanyi kwa sababu mtu fulani anafanya. Yaani kwa kweli kama ikitokea siku nawaza hivyo basi nitakuwa sijitambui sana. Kwa hiyo sasa ikishakuwa hivyo hakuna namna ya kuzuia watu kufikiria. Mtu atafikiria hivi, atafikiria vile, hamna shida. Lakini pia sio dhambi. Unaona? Hata kama ikiwa ni hivyo ni kwa sababu ya kundi fulani ama mtu fulani, sawa, not bad. Yaani ili mradi muziki unaoenda ni mzuri. Na kitu kizuri ni kwamba sawa, Weusi kweli wamefanya vile, wametoa nyimbo mbili kali, kali yani kali. Na hizo nyimbo zote nilizisikia mimi hata kabla sijatoka. Nikasema hii imekwaje? Hii imekwaje? Kwa sababu hamna hata shida unajua. Unajua saa nyingine watu wanafikiri labda kuna shida kati ya Kikosi Kazi na Weusi. Hamna shida. Weusi ni brothers to me. Mimi na history na Weusi miaka mingi sana. Na hata wimbo wa Walete ambao nimefanya Jinako. Kimsingi collaboration yangu mimi na Jinako, Joh Makini alishaisemaga siku nyingi kwamba siku kufanya kazi na Jinako, hebu kaa chini naye uunde naye toka awali. Usifanye tu verse alafu kasa Jinako fanya chorus. No. Naamini wewe na Jinako kwa uwezo mliokuwa nao na level ambao mko, mkikaa chini mtafanya kitu kikubwa. Hasa hadi hapo unaona wala hata hamnaga shida hizo. Hamna hizo shida. So lakini Weusi tunawakubali, tunawapenda kwa sababu hatuna shida. Na tumekuwa wengi wetu tumekuwa mashabiki. Sababu Joh Makini kabla ya Weusi kulikuwa kuna Joh Makini, alikuwa Nikki wa Pili na kulikuwa kuna Nako Tunako. Wote hao tumewashabikia hao na tumewasikiliza sana. Sasa hao North, yani utoke tu labda uanze kusema sijui nini, hamna shida. Lakini sasa watazamaji, wasikilizaji, na wenyewe wana comments zao, tunaziachaga hivyo. Kiukweli kuna wimbo kutoka kwa Kikosi Kazi utakuja. Sasa sijui mtaamua bwana kama ni kwa sababu ya Weusi ama tumeutoa si wenyewe kwa plani zetu. Mtaamua ninyi. Lakini cha msingi sana ni muziki mzuri, tuendelee kusupport hip hop. Weusi wametoa mawe makali kabisa na ni challenge kwa wasanii wote wa hip hop. Tuendelee kufanya kazi vizuri, tuamke, tusilale, tuendelee kupiga kazi. Basi soko lipo na wateja wapo.
Wake up, wake up.
Yes.
So mnawajibu weusi.
Hapana, hapana bro. Yani sijui kwa nini, I don't know, me I don't like, yani I don't like hizi tone za tone na maswali ya ambayo yanaleta misigano misigano.
Lakini unaamini
Muziki is a good thing.
kwenye namna vitu kushindanishwa na
Ushindani sawa, lakini sio ugomvi ama sio chuki. Ukiwa chuki kinakuwa kitu kingine hicho. Unajua mambo ya kukunjiana, no.
lakini punch
Kama kushindana, unaona Weusi wametoa nyimbo nzuri. Kwa kama Kikosi Kazi wanakuja ama kundi lolote linakuja la hip hop kufanya kazi, inabidi wadhihirishe uzuri wao ama ukali wao kwa kutoa kazi bora kama au zaidi ya zile ambazo Weusi wametangulia kuzitoa. Yaani tunakubali positive competition. Na ndicho mimi, that's what I'm after. Yaani mimi ukija na mambo sasa hivi sijui mambo gani, oh sijui nini nani, sijui umemjibu nani, sijui nani, sijui kakusema, hapo hutonipata kaka. Hapo hutonipata, hapo hutonipata. Kwa ni challenge accepted. Jamaa wamepiga mawe mawili makali. Kwa kama sisi Kikosi Kazi tunakuja inabidi tupige ngoma kali. Hivyo tu. Competition iko tu, inatakiwa kuwa free na haimpendelei mtu. Anafanya vizuri anaonekana.
na kuchallenge ngoma mbili za Weusi kali. Unataka kuniambia ngoma ya Kikosi Kazi itakuwa kali zaidi ya Weusi?
Mimi sio msemaji. Mimi natakiwa kufanya kazi, mimi mfanya kazi. Ukiniambia hivyo sasa nikisema Kikosi Kazi utasema kwa sababu kundi lake. Lakini tu iko hivi.
Acha wimbo wa Kikosi Kazi utoke. Alafu sasa ndio watu waseme kwa madai bwana wimbo mkali au wimbo mbovu. Basi ni watu wale walaji wale ndio wanasema chakula hiki kina chumvi sana, hiki chakula poa. Basi hivyo tu.
Sawa, mimi nikushauri tu Stereo Singa Singa YouTube.
YouTube Stereo Singa Singa.
Ka subscribe, ka share, ka push hiyo account kwa watu wengine. Goma linalopatikana hapo sasa hivi ni Stereo featuring G Nako. Umeona bwana, moja bonge la shit, moja bonge la ngoma ambalo kimsingi lilinifanya mimi nipige simu, yo bro, kwa wapi tumalizane? Umeona bwana, so far na wewe mmoja kati ya watu ambao unaenda kuiangalia ukaistream na ukashare, lakini pia unaendelea kuiangalia Wasafi TV na kuisikiliza Wasafi Radio. Request kwenye vipindi vingine vya radio na vitu vingine kama hivyo. Sasa maelekezo yangu ni juu ya namna ambavyo mionekano ya kimwili inavyotakiwa iwe. Kuna wakati tunabidi tuepuke kuonekana kama wahalifu kwa maana ya dress code. Ukivaa ukipendeza unakuwa mtanashati, hata deals zingine zinakusogelea. Unakubaliana na mimi, unanikatalia?
Nakubali kabisa, nakubali. Sipingi.
Okay. Kama Stereo wapingi wewe ni nani sasa? Maelekezo ni Duma OG, Kinondoni vijana pale, dress code, mavazi, jeans, t-shirt na nguo zingine zote ambazo zinakufaa. Cha zaidi ni kuwatembelea kwenye peji yao ya Instagram Duma OG, na unaweza ukawa DM na ukatuma message kuhitaji kile ambacho umekiona ambacho kimepostiwa kwenye hiyo page hapo. So Mwananyamala A pale, kama unaenda hospitali, kuna duka pia la Duma OG. Ogopa matapeli, maduka ya Duma OG yanapatikana Kinondoni na Mwananyamala.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.